Taarifa za AFCON za kina mama, naarifiwa kwamba michezo hiyo tayari imeshang'oa nanga siku ya Jumamosi, sio?
Bila shaka ilianza kwa mchuano wa Morocco na Zambia ambapo walitoka sare magoli 2-2, na leo hii tena Senegal na Morocco watakuwa wanachuana mwendo wa saa 4 usiku. Mechi hiyo itakuwa inakujia moja kwa moja kutoka KBC Channel 1. Popote ulipo, hujambo, karibu sana katika Darubini Michezo. Mimi ni RI Lemoka na tuanzie humu nchini ambapo makala ya kwanza ya mashindano ya mpira wa wavu kwa walemavu ambayo Kenya ilikuwa ikiandaa kwa mara ya kwanza kabisa ilikamilika katika uwanja wa ndani wa Kasarani. Timu ya wanawake ya humu nchini ilifuzu kwa mashindano ya dunia licha ya kupoteza michuano kadhaa dhidi ya Rwanda. Lakini hata hivyo, timu ya wanaume haikufuzu kushiriki mashindano ya dunia yatakayoandaliwa baadaye Marekani mwezi Oktoba.
Mashindano ya kuwania ubingwa bara Afrika ya mpira wa wavu kwa walemavu yalikamilika katika ukumbi wa Kasarani. Timu ya taifa ya wanaume ilitoa ushindi kwenye mchuano mmoja dhidi ya Afrika Kusini, ingawa ilishindwa seti 3-2 na Algeria na seti 3-1 dhidi ya Rwanda. Timu ya wanawake ilitunukiwa tiketi ya moja kwa moja kuwakilisha bara kwenye mashindano ya dunia pamoja na Rwanda. Hii ni baada ya wakinzani wao Nigeria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukosa kujitokeza kwa michuano hii ya kufuzu.
To prepare very well. There are some technical issues that we have recommended and suggested ili to improve the level, the international level ambao tunahitaji. Na ni kwamba kutoka hapa tumeongea na wizara ambao the line department kwamba tutengeneze, tujue vile tutaweza kufanya ili timu zetu zifanye vizuri especially.
Wakati huo huo, timu za wanaume za Misri na Rwanda zilifuzu pia kushiriki kwenye kinyang'anyiro cha dunia. Macho sasa yanaelekezwa kwa mashindano ya dunia ambayo yataandaliwa nchini Marekani mwezi Oktoba, ambapo timu ya taifa ya wanawake itakuwa ikishiriki katika mashindano hayo kwa mara ya kwanza. Nikiripotia Darubini Michezo kutoka ukumbi wa Kasarani jijini Nairobi, mimi ni Frederick Muoka.